Jomba. Wajomba.
Yes.
Kwa wapi?
Yes.
Mnaita mara ngapi? Mmekuwa wapi?
Tumekuwa kwa nyuma tunacheza.
Hivi nyinyi naita mara ngapi na nyinyi?
Lakini si tulikuwa mbali, hatukuwa tunasikia anko. Tulikuwa kwa kina Masi tunacheza.
Hivi nyinyi mnajua tunapitia maisha magumu hapa hivi.
Ndiyo anko, lakini sasa tulikuwa tu tunacheza.
Inafaa mtilie sana maanani kwa masomo. Inafaa msome ili mkuje kujinasua kwa hii hali yetu ngumu yenye tunapitia hii. Nang'ang'ana na nyinyi. Tangia mama yenu aniachie mkiwa wadogo mpaka sasa hivi mmekuwa wakubwa hivi. Hamuoni kama nang'ang'ana sana? Inafaa pia mtilie katika masomo, msome ndio muweze hata kuja kusaidia nyinyi wenyewe kwa hii maisha yenu. Unajua hivyo?
Ndiyo anko.
Nataka kila mmoja wenu mchukue majembe. Unaona hiyo shamba yenye tulikuwa tumelima ikabaki nusu hii. Nataka muende muanze na hiyo shamba. Mlime, mimi nitakuja baadaye kama mnaendelea. Sawa?
Lakini mjomba, vipi kuhusu wazazi wetu?
Hiyo ni story mrefu. Nyinyi kama watoto hamfai kuambiwa saa hii.
Lakini mjomba, tafadhali tuambie mjomba.
Time inavyokuja nitawaelezea.
Hapana mjomba, tuambie sasa hivi.
Amkeni sasa, amka. Amka nitawaambia.
Hapana mjomba, tuambie tu sasa hivi.
Hiyo wajomba. Unajua ni ngumu sana kuwaelezea, lakini sasa hivi penye imefikia lazima tu nitawaambia. Mama yenu alikuja na nyinyi mkiwa wadogo sana. Yeye wakati akikuja alisema kuwa alikuwa amekosana na baba yenu. Na akawaacha kwa mikono yangu. Mimi nimekuwa nikiwalea. Sasa kwa hiyo wakati nikajaribu kuenda kuita baba yenu mrudi aweze kukaa na nyinyi, lakini baba yenu aliwakataa. Ndio maana ni mimi nimeng'ang'ana na nyinyi. Nawalea kama watoto wenye hawana wazazi. Sawa?
Eh.
Sasa mtilie sana maanani kimasomo.
Asante anko.
Sawa.
Sasa sisi mjomba, tunashukuru sana kwa maoni yako. Acha sisi tuwahi shambani.
Sawa. Mwai nakuja kuangalia.
Asante.
Hivi hao watoto umefikiria nini ndio akaniuliza hiyo swali? Ah,
Kaka umefanya vizuri kukuja. Nimekuwa nakupigia simu inafaa tu busy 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 busy.
Kuna watu nilikuwa naongea nao huko.
Hey, kuna kitu inanisumbua.
Kitu gani hiyo kaka?
Wacha nikuletee kiti kwanza tuongee hii maneno hii.
Sawa. Sawa kaka, leta tukae chini.
Sawa. Eh, kakaangu, utakaa kwa hii.
Na wewe yako iko wapi?
Ah, mimi nakaa hapa hivi. Cha kwanza nilikuwa nimetoka na hii maji ni nawe.
Unakaa chini?
Sasa kuna kitu inanisumbua.
Eh. Kitu gani hiyo kaka?
Kuna kitu inanisumbua hapa. Huyu shemeji yangu huyu nilikuwa nimeoa dada yake. Ananisumbua, ananisumbua. Ye juzi ananiletea watoto hapa. Ananiambia mimi nibaki na watoto nisomeshe. Ati na dada yake alinisumbua ama alinisumbua.
Ah, mbona anakusumbua hivyo? Lakini hiyo story yake ya kusumbua hiyo mi sijapendezwa. Ulitaka tumfanye aje?
Sasa unakuanga dealer. Unajua watu wanakuanga master supplier. Nataka tu waka jamaa.
Sasa huyu mtu mimi after nimemlelea watoto sasa anataka kuniua. Ah, hata niweza. Hata niweza. Tutauana.
Sasa unasaidiaje deal yaka jamaa? Mkwasi yangu hana.
Mgwazi. Lakini unajua deal mi peke yangu sitaweza.
Sasa tufanyaje?
Niko na kajama fulani huku, hiyo deal tunaweza tukapanga.
Anaitwa nani aka jamaa kwanza? Unajua unaweza kuwa unaweka watu kwa hii deal na ikose kuingiana.
Ah, hapana.
Kajamaa kanaitwa nani?
Makona.
Makona.
Eh.
Makona anaweza.
Hatari.
Sawa.
Kwanza tukiwa tu hivi pamoja. Eh, hautuwezi.
Ah, chukua uzito brother. Nakupendanga hapo sasa.
Ah, fiti hiyo deal haiwezi kafei.
Sawa, nakuja.
Sawa.
Kaka, mimi niende hivi nifike hivi nyumbani.
Lakini hiyo deal bana.
Sasa nikafei.
Ah, sawa. Wewe nakuamini yangu.
Haya.
Huyu ndugu yangu najua wasimuamini Kamene. Basi Kamene. Anaweza sema kuwa ama anaweza niletea shida. Ah, lakini shida itakuwa kwangu. Si amesema ako na Makona. Mwenyewe itampata shauri yake.
Dada. Dada. Mama.
Mimi ni dada.
Ah, dada ni salamu tu.
Mbona unaniita dada? Mimi ni dada.
Nimetaka tu kusalimia, salamu tu dada.
Eh, nimepokea salamu.
Oh, wewe ni wa hii mtaa?
Eh, uko unataka aje?
Hey, baba. Mimi nimekuona ni mara ya kwanza lakini nimetokea kukupenda.
Kwa hivyo unanipenda mimi class yako. Am I your class?
Ah, dada.
Enda tafutana na class yako. I'm not your class.
Ah, dada.
Ona huyu.
Isiwe hivyo.
Tafutana na class yako my friend.
Hapana dada.
Wewe si class yangu.
Dada, mtu husema kitu ambacho kiko moyoni mwake.
Mimi nimekwambia wewe si class yangu. Enda ukatafutane na class yako.
Mimi nimeona wewe ndiye klasi yangu dada.
Am I your class? Hamna, mimi si class yako.
Ah, dada, tafadhali.
Enda tafutana na class yako. Unaniwestia time.
Nimetokea kukupenda dada.
Au unaniwestia time.
Hii miwa yangu hii nilipanda, lakini naona ni kama itanipea faida mingi sana hapa hii miwa. Hii miwa yaani nimeumia kupanda miwa yangu. Hii miwa hii hapa ilikuwa, unajua hizi miwa nilihesabu jana. Hii miwa imeenda wapi? Watu nao wananifanya maneno gani? Wanataka mimi nifanyaje? Hii watu ni wajinga sana. Nitaangalia umbwa nifunge hapa.
Makona.
Yesu ndugu yangu.
Umepotea sana. Nimekutafuta nyumbani huko hauonekani, kumbe uko kwa shamba.
Niko huku bwana, naangalia miwa yangu bwana. Miwa yangu inaibiwa kila siku. Aki ndugu, angalia miwa. Miwa yangu inaibiwa kila siku miwa.
Nani huyu anakuharibia chakula huyu? Sasa watu wakuharibia hivi utakula aje?
Niambie ndugu yangu, huko penye umetoka wako aje?
Wako salama.
Wako salama?
Lakini kuna shughuli kaka yangu ameniambia, unajua kaka yangu mzee Kofia. Unajua mhuasi wake. Anataka twende tuue huyo ndugu yake.
Ndugu yangu, sasa maisha ni mamwa, maisha ni nchi yangu, maisha mzuri.
Si kazi mbaya, si kazi mbaya.
Angalia Ana, unajua ndugu yangu, unakuja kunistua sana ndugu yangu.
Si kukushtua. Sawa, si kukushtua.
Sasa
Ni kazi mzuri lakini atatulipa vizuri.
Sasa unajua hiyo kitu umesema hapo nyuma, nataka urudie. Rudie hiyo kitu umesema.
Kuwa mkwasi wake, yani
Uwa, uwa. Unajua bana, niliteka mtego ikaua mtoto walichekele, nilijisikia vibaya.
hapana, si hivyo. Yani ye mkwasi wake kuna venye yani ako anamsumbua, sasa yeye hamtaki.
Sasa ni sawa, lakini unajua hiyo itakuwa ni kazi yangu mara ya mwisho. Sitafanya tena kazi ya kuua tena, itakuwa mara ya mwisho.
Sawa. Sawa, hiyo kazi hata alikuwa ametaka nipe peke yangu, nikasema niko na wewe.
Sasa si tuende hata kwa boma basi tukue chai tukunywe kwanza.
Sawa, twende kwa boma.
Sawa, twende tukunywe chai kwanza. Bana, miwa yangu bana, miwa yangu. Ai, miwa yangu bwana, watu wananiibia miwa na nimepanda imaragwe ya folium.
Sawa, tembea twende. Si mbaya.
Twende.
Suya anaweza kuwa bibi ya mjomba. Yes. Twende tumuongeleshe. Auntie, auntie.
Sasa
Poa. Lakini sasa auntie, sisi hatuna ubaya. Sisi tumekusimamisha tu hapa tukwambie anko yetu ana bibi.
Hawa watoto si wako na mambo. Nani aliwafunza hii mambo?
Lakini auntie, si kwa ubaya.
Nani aliwafunza hii mambo na nyinyi watoto wadogo? Ona hawa watoto. Kwani nyinyi mnatafutia aje ango yenu bibi? Nani aliwafunza hiyo mambo? Nyinyi sasa mnafaa mkuwe mnasoma, mnashughulika na mambo na masomo. Si mambo na ati ango.
Lakini ukweli anko yangu ana bibi.
Atatafuta tu, acha tu yeye mwenyewe atatafuta.
Nyinyi mmetumiwa ama vipi? Ona hao watoto. Mmetumwa?
Lakini kweli anti usikuwe hivyo.
Hapana. Nyinyi mko na tabia mbaya. Kama mmetumwa, acha niwaambie hivi, mrudishe ripoti. Mimi siwezi kuwa bibi ya ango yenu, unasikia?
Msho tumekataa.
Hata mimi si klasi yake.
Sasa umekataa.
Unasikia?
Aya, toka uende.
Endeni uwaambie.
Ah, kama umekataa toka uende.
Watoto wako na tabia mbaya. Ona hao watoto, wewe kwenda.
Hatukulazimishi bana, enda enda. Atapata, atapata, enda.
Hao watoto wako na tabia mbaya.
Enda bana, enda.
Sasa bwana, sasa nitarukaje?
Kuja harakisha harakisha masaa. Masaa ndio ambayo unajua nafaa tuende haraka.
Kuna sehemu huyu mzee mwenye anaishi hapo ndani, mwenye alisaidiwa na wanyonyeshwa akamjenga nyumba fulani hapo kando.
Eh, huyo.
Ngoja niingie kwa. Alafu unakumbuka staili yenye nilipika tondo tuani?
Eh.
Ngoja sasa niende nikuonyeshe.
Onda uniambia ndio unaenda kumuua wewe peke yako.
Mimi namuonyesha tu vile ilikuwa.
Hapana.
Kuja tu anapenda kukaa hapa mbele.
Ako huko, ako huko. Na wewe utaua kweli, wewe unatembea pole pole.
Sasa watoto, mmekaa tu hapa.
Karibu. Poa, karibu. Karibu.
Kwani mko tu peke yenu?
Tuko tu peke yetu.
So nimekuja kuwaomba msamaha juu ya hiyo siku. Nimekaa nikafikiria, nikasema nikubaliane na ombi lenu. Mmefurahi ama mjafurahi?
Tumefurahi, lakini pia mimi nisamehe kwa yale matamshi nilitoa, ilikuwa tu pia hasira.
Sawa, nimekusamea.
Asante.
Ako wapi anko?
Anko ilikuwa tu kitambo kutoka hadi saa hajawahi rudi. Alafu babangu na mamangu hata hatujui kwenye wako. Sasa tunaishi tu hapa peke yetu.
Pole sana. So kwa sababu mnakaa hapa peke yenu na anko yenu hayuko na mwezi kaa hivi peke yenu watoto wadogo kama nyinyi. Mimi nitawasimamia, nitakuwa kama mama yenu, kama baba yenu, nitawalisha, nitawalipia school fees muende shule.
Asante.
Sio ni vizuri?
Asante.
Haya, si tuingie ndani basi mniambie story vile mko hapa mko.
Sasa huu ni kumfunika
Moja. Na asipokufa.
wewe tulia, mimi mwenyewe ninajua hii hesabu.
Sasa unajua wewe utafanya hivyo upige ukose kumpiga mahali inafaa.
Naua mara ya mwisho tu, mara ya mwisho.
Haya.
So umeona sasa nilivyokuambia, mimi ni mnoma.
Eh, nimeona.
Sasa umeona, bila kupoteza muda, wacha tuchomoke.
Umeona vile kazi imekuwa rahisi.
Tulia kwanza kaka, moyo inaniuma bwana. Nilikuwa nimejikana roho ya kuua, angalia sasa. Sasa miwa yangu nani ataninunulia kaka?
Sasa shida ni nini? Eh.
Allah. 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 Allah.